Haya, sasa bwana, mgeni wetu wa pili tayari ameshaingia ndani ya hizi kuta nne hapa za studio zetu. Nichukue fursa hii nimwambie Gona afanye the due diligence.
Bila shaka tupo naye hapa Samira Mohamed ambaye ni founder wa Sam Swahili Wear. Karibu sana Samira.
Asante sana.
Uko vizuri?
Niko salama, nashukuru. Kwa majina naitwa Samira Muhammad, mimi ni founder and CEO of Sam Swahili Wear.
Alright.
Sam Swahili Wear iko located Likoni, Ferry, Kenya Ferry opposite YWCA. Licha na Sam Swahili Wear, mimi pia ni mwalimu, mentor, nafunza wanawake kuhusu gender based violence. Pia nawahusisha mambo za biashara, jinsi mimi nilivyokuziwa au mambo ya biashara, zile masomo za biashara, mimi pia nataka kuweka impact kwa society na wafundisha wanawake. Sasa hii niko na wanawake 15 ambao nimewa enroll na endelea kuwafunza.
I love that. I just love it.
15.
15 of them is not just a number. 15 is just not but a number, my friend. It's a huge number.
Tukiwa na watu kama Samira, watu 10 tuko mbali sana.
Yes. So twende kazi, Gona.
Uko na wewe mwanzo Salim. Wewe uko na wangapi?
Niko na watu wengi sana.
Sam ako nakuita Sam kabisa jina yake. Samira ako na 15. Twende tu kwa biashara. Biashara ya Sam Swahili ilianza vipi vipi? Yaani ulijipata vipi kwa Sam Swahili?
Sam Swahili Wear nilianza nilivyomaliza form 4 tu.
Okay.
Mimi ni mwanabiashara kwa damu.
Okay.
Since niko mdogo nilikuwa napenda tu biashara tu.
Subiri kwanza kabla uendelee. Wewe ni mwanabiashara kwa damu. Ulipenda biashara. Is it that kwenu kwenye familia umekulia baba na mama ni wafanyabiashara, babu alikuwa mfanyabiashara, nyanya alikuwa mfanyabiashara, ndio ikakuingia kwa damu au unamaanisha nini?
Ni mama.
Oh.
Mama ndo ameni inspire mimi na mambo ya biashara.
Okay. Haya, tuendelee.
Sasa nilivyomaliza form 4 nikaanza biashara yangu ya kuuza viazi, hizi vitu za kukula kula za Kiswahili. Mimi ni Msomali lakini nimeingia ndani kabisa kwa Waswahili.
Marhaba mbiko.
Sasa napika zile viazi, hizi vitu za kukula kula hizi.
Vitu vya Uswahilini.
Hizo.
Bajia bajia. Za dengu, za unga, viazi karai, mitai, kaimati.
hizo, Labania, kashata.
Hivyo.
Hizo. Sasa nikamaliza, nikafanya hiyo biashara ikawa yaenda vizuri, lakini kwangu sikutaka iwe hivyo. Kwa sababu nilikuwa na kitu na, yani nataka niweke impact kwa society. Biashara hata hiyo ya viazi nikifanya sawa nitafanya, lakini nitabaki tu ile kama wale wa mama kuuza tu viazi nani, yani siwezi mwambia msichana mwenzangu fanya hii biashara, yani haina impact yoyote mimi kwangu binafsi nilikuwa naonelea hivyo. Aya, mamangu akaniambia hivi, basi heri ukitaka kwa yani kwa hii dunia ukitaka kuwa successful, heri uwe na kipaji chako wewe mwenyewe. Aidha iwe ni umejifunza kitu mwenyewe na mikono yako, uko na skill yako wewe mwenyewe binafsi.
Okay.
Mimi sikupenda kushona, nilikuwa nachukia kabisa. Nasema hivi, mimi niende nishone nivunjike kiuno. Sijui, yani ilikuwa sipendi, nachukia. Naona kama wale watu wakishona wanaumia.
Kiuno cha vunjika.
Na iko na ukweli. Unajua wale wanashinda tu hapo. Sasa unaweza assume hata sasa mambo yao ni magumu.
Basi huwa na habari pia wavunja kiuno. Ni kukaa.
Sasa mamangu akanambia, yeye alinisuggestia hiyo nianze hiyo kwenda kushona, kusomea kushona.
Okay.
Mimi nilikuwa nataka mambo ya wiring. Wiring na mimi vitu viwili tofauti.
Aje na ulikuwa unataka.
Samira, we.
Tena basi niko comfortable, namwambia oh madam, mimi nilisoma Bomu ile ambayo ya empower wanawake.
Yeah.
Ni shirika ambalo pia lahusisha na mambo ya kusomesha wasichana, huwa kuna zile courses tofauti tofauti. Si nimeenda hapo, wataka course gani? Nataka wiring. Madam yaniangalia, wiring, Samira utaweza wiring? Nitaweza. Wataka wiring kweli? Nataka wiring. Haya. Interview ya wiring ilikuwa next day. Mimi information nimepata saa 7. Haya, saa 7 ya mchana na watu wanafaa waje asubuhi ile saa 3 tu uwe wafaa uwe tayari uko huko.
Okay.
Mi nimeenda mbio mbio, nimefika watu hata washachukuliwa, washaenda. Sasa ule madamu wangu ananiambia, Samira, hiyo hata ilikuwa si riski yako. Wewe nenda ukasomea kushona. Akaanza kuniambia advantage za kushona. Ukishona utakuwa designer, ukishona sijui utafanya nini. Na huku nyumbani mamangu pia alikuwa ameniambia hivyo hivyo the same, shona.
Ashakwambia ushone.
Sasa nikasema acha tu ni try. Nikaanza kusoma kushona. Kushona ilikuwa si interest yangu kabisa. Nimeingia klasi ya kushona, nashona, lakini kila siku naenda kwa mama naambia, mama angalia sasa nishadungika na ile sindano, mama angalia naumwa hivyo.
Hai.
Namwambia hivyo mpaka mwisho. Mimi kwa hiyo class hauwezi amini, ilikuwa nachukia kushona. Kwa hiyo class nikawa top 2. Ilikuwa the best 3 students walikuwa wanapewa mashini, wapewa gift ya mashini. Hapo umemaliza shule, hauna capital, umeenda hiyo course na umeambiwa ukisoma ukipita wapewa mashini na zile kama material.
Aha. Aha. Mashine ya kisasa ama hiyo ya kuvunja kiuno?
Mashini ile nzuri, ile ya manual lakini ni nzuri.
Si. Oh.
Singa ni nzuri.
Yeah. Haivunji kiuno.
Yavunja hivyo. Lakini saa hii naweza sema yani ni nzuri, haivunji kiuno, hakuna kuvunjika kiuno.
Aya, turudi hapo kwa anayefanya vizuri anapata mashine. Yes.
Sasa mi nikakuwa namba 2 kwa hiyo class.
Oh.
Mpaka mwalimu akasema, mi nilijua tu, we Samira ulikuwa wafaa, hii ndo kazi yako hii. Mamangu pia yasema hivyo hivyo the same. Nikasema ni sawa, nikachukua mashine yangu nikaenda nayo nyumbani, waanza kushona, washona repairs nyumbani.
Oh, waziba viraka sasa.
Washona viraka kwa sana hapo, yani
Fundi viraka.
Na hizi vifungo.
Vifungo.
hapo hakuna mtu atakupa nguo yake full ati umshone. Yukwambia, wewe unataka kuniharibia material wewe. Sasa ile kazi utapewa ni hizo hizo za viraka tu. Upewe viraka vako mwenyewe ushone 20, 30, 50. Yani hiyo ndo pesa ambayo ilikuwa iko. Nikasema hivi, sawa, nimesomea hino tayari najua kushona. Acha niende nisome kompyuta. Nikaenda
Wewe huyo tena darasani.
darasani kai.
Yaani cha msingi wakimbia tu ile mashine yako.
Fundi viraka vimekushinda.
Na mashine ni yako hapa. Aha.
Sasa nikaenda kusomea kompyuta. Nikasomea huko kompyuta. Sasa hapo kwa hiyo klasi ya kompyuta nilisoma Youth Empowerment Center iko Likoni, ambao wanasomesha for free huwa. Nikaenda pale nikasoma. Hapo napo ilikuwa tumeambiwa wale ambao watashinda. Ukishinda kuna kila mtu ana zawadi yake, wasema kitu ambacho wataka kufanya. Tukafanya exam, mimi nikapata namba 3. Sasa kupata namba 3, ule mwenzangu akapelekwa cyber. Huyu mwingine akaenda cyber, mimi nikamwambia sitaki cyber. Wataka nini? Nataka mtu. Si mimi nishasomea kushona kule. Na sitaki ile kushonea nguo tu, yani niwe tu fundi wa nguo. Sitaki, nataka niwe fundi wa, sawa najua kushona, lakini nataka nijue kitu chengine.
Ndio.
Ni hiyo hiyo.
Hutaki kuwa fundi nguo. Yaani kwa ufupi fundi cherehani na wewe.
Nataka yani nataka hiyo, mimi ni fundi, lakini nataka niongeze ujuzi mwingine juu, nikuwe fundi yani kamili hivyo.
Yes. Okay.
Sasa kulikuwa na jamaa mwingine yuashona bags. Ilikuwa niko interested nayo.
All right.
Sijui lakini measurement za bagi sijui, sijawahi fanya, lakini nataka.
Okay.
Akasema hivi, basi sawa, tutakulipia mwezi mmoja uende. Hiyo mwezi zingine itakuwa tayari usha catch up, utaendelea wewe mwenyewe. Nikamwambia ni sawa. Si ni mimi nikaenda.
Kwenda mashini yangu ya kwanza ya stima kutumia kwa huyo mtu. Sijui, lakini Samira nina kiherehere, nataka nijue.
Mama shughuli.
Nikaenda, hii kidole yangu yote kashoneka.
Hebu.
Lakini sasa ishapona.
Ngoja kuona hakuna alama.
Ah, we iko.
Okay.
Sasa nikashona. Nilivyomaliza kushona, huyo jamaa mwenyewe akaona, huyu Samira ako na interest na hii kitu. Nikashona hiyo 1 month nimeshika bag zote, design zote, kama ni backpack, kama ni ile style bag, zote, bagi zote, design yoyote naweza kukushonea.
Alright. Aha. Okay.
Haya, nishamaliza hapo. Nyumbani ujue watu wote wanajua ni fundi kiraka. Sina capital ya kwanza. Hapo hapo kwa hiyo ofisi kulikuwa na hizi link hizi za wanabiashara, sema hivi, oh, tunataka wanawake wajaze. First link yangu kujaza. Mimi sijui mambo za hizo za malink hizo. Umaliza form 4 hata hujui huku nje venye kuko. Wewe mwenyewe tu.
Lakini si ulikuwa umesoma kompyuta?
Like kompyuta ni hiyo iko, una hiyo skill, lakini mambo hizi za kama mambo ya biashara ile in biashara ile ya ukweli ukweli, achana na hii yetu ya kubangaiza hii. Kuna ile masomo ya biashara kabisa. Ilikuwa sina. Nikajaza ile link. Kujaza ilikuwa ni ya Kenya Red Cross ya Women Social Entrepreneurship.
Alright.
Nikajaza. Kujaza nikaenda hiyo meeting. Meeting. Wajua ilikuwa na watu wangapi?
Aha.
Hey, watu kama elfu, ati elfu, aitaje 100 na kitu. Yani kama around kama 200 hivi tuone. Yani ilikuwa watu wako hivi wengi wamejazana kwenye hall.
Aha. Maji yakakuja.
Wote, alafu wote wana biashara.
Wote wana biashara, wewe lakini uko na cherehani.
Imagine wote, angalia, wote wana biashara, tena wote watu wakubwa, yani watu ambao wana mimi tu
Wamefocus. Wewe tu na cherehani yako na
yani na mimi, yani hiyo ilinikata ile morali kabisa, nilikufa morali.
Aha.
Nikiangalia, mtu ukimuuliza wafanya biashara gani? Mimi niko na pot farming, mimi niko na nasema mimi na hicho kimashini changu acha keko huko nyumbani.
Stoboya. Aha.
Itakuwa ni tu ni mambo yangu ya Likoni basi, yani nitaishi. Yani nilikufa moyo.
Sasa hapo ilikuwa ni training ama ni interview sasa kwenye umeenda?
Ni yani hiyo mwafundishwa.
Oh.
Mafundisho, alafu kuna wale ambao wataselektiwa. Yani hapo kuna mchujo.
Kwa hiyo wewe ulipanic na watu ni wengi wako na mabiashara yao
Sema watu
Makubwa makubwa.
tena biashara kubwa, alafu ni watu yani
na ni
Watu wazima.
hata ukimwangalia huo mtu wao ukijiangalia wewe mwenyewe venye huku yani na venye hao hata haiwezi.
Haiwezi. Okay.
Sasa mimi nilikufa moyo tu tayari na hivyo. First time yangu tena kuenda ile Kenya Red Cross, ni siku yangu ya kwanza, nilipata tabu kwanza kufika hapo mahali. Nafika holi limejaa hivyo. Alafu watu wana mabiashara za maana, acha wewe yako. Yangu ilikuwa hata ni idea, hata si biashara hiyo. Maana utamwambia mtu biashara yako ya viraka, haizi kukufund.
So ukafanya nini?
Nikaenda nikasikiza, wakasema hivi, hao wanataka wanawake 23. Na watu hapo wako kama 200 na ama 200 kamili. Imagine hao watu wote hawatachaguliwa.
Samira.
Watu 23.
Kati ya 200.
Imagine. Sasa tukasimamishwa pale, tukaanza kuulizwa ulizwa, biashara yako ni gani? Biashara yako ni mi nikaelezea, mimi bana natoka shule sahii, lakini mimi future yangu nataka biashara yangu iwe hivi na hivi. Yaani venye nakuelezea ilikuwa ukiniangalia hivi utaona huyu biashara yake itafika mbali. Venye naelezea kama yani ni yule mtu ambaye ilikuwa namueleza, maana ilikuwa ni mzungu mmoja na mwara yetaje Muhindi na wetu Priyanka na Helen walikuwa huko.
Uoga ulitoka hapa.
Mi siwajui, lakini nikawaelezea bana, mimi natoka shule juzi tena na mashini sasa nafanya fanya niko hivi na hivi, najua kushona mabagi. Hiyo siku tena nilishona bagi 2 nikaenda nazo ili kuprove mtu mi niko akaiona Samira hii nkali hivyo.
Oh. That you can do it. Okay.
Tayari nikatumaniwa email. Naambiwa njoo hiyo ambayo nilienda hiyo ya kwanza, nikatumaniwa email. Nikaambiwa umechaguliwa kwa wale wanawake. Nasema alhamdulillah.
Ukatoboa ya 23, wale 23 sasa.
Imagine. Haya, tukaenda. Haijaishia hapo. Tulikuwa tumechaguliwa wengi. Maana wanawake ni wengi nao wanataka wangapi? 23 peke yake. Mimi lakini nishaselektiwa, sijui aliselektiwa watu wangapi. Haya, tukaenda tena. Tukaenda tukaambiwa tufanye pitching. Sijui kupitch. Yaani sijui. Yaani ushaona, yani unatoka shule, yani haujui ino skills za huku nje. Umekuja tu waanza kudirectiwa na watu tu. Fanya hivi, fanya hivi hivyo. Ah, mimi nikasema sawa, najiamini na hii biashara yangu. Ilikuwa niko na ile potential ya kuwa hii biashara naiona mahali fulani, lakini nikiweka effort hizi, hii biashara naweza fungua. Mimi nilikuwa nishajisemea hii by the end of this year itakuwa niko na duka yangu, lakini sijui vipi, lakini najua tu nitakuwa na duka.
Duka litakuwepo.
Sijui vipi.
So mlivyoenda round 2?
Kaenda round 2, tukaongea, tukaanza pitch ya kupitch, natetemeka, jasho alimwagika, nalia, lakini hivyo hivyo naongea kuhusu biashara yangu. Nikaenda nikachaguliwa tena round ya pili. Mimi sasa ikawa tuko kwa hiyo top 23 people, wale women, nikawa niko ndani.
Oh.
Training ikaanza, ikawa ni 6 month training.
Training. Okay.
9 month, ni 9 month. Kila Tuesday waenda, kila Tuesday waenda, waenda. Tukasoma, tukasoma mpaka tukamaliza. Amini usiamini, hiyo training hatukuambiwa. Tumekuja tukaambiwa mwisho hii training bana ilikuwa ya fund, na kufund mwapewa 60,000 kila entrepreneur, wale ambao mmechaguliwa au 23. Sasa mwende mkafanye zile research, vitu ambazo mtanunua. Mi nikasema alhamdulillah, sasa hapa duka hilo naliona. Nikaenda nikafanya zile hiyo kununua hizo material nini. Sasa katika hiyo au 23 tena wakasema vile twafanya finishing ya hii training tayari ishaisha na mwafahamu mupewe certificate, twafanya competition ya kupitch. First time yangu mi kupitch nilikuwa nalia, natetemeka. Yaani hata pale Red Cross ukienda ukiuliza yule msichana ambaye alikuwa yualia ni nani, utaambiwa ni Samira. Alikuwa analia. Alafu hicho kizungu, mzungu uko pale ambaye ongea kizungu. Upitch kizungu mwanangu, ilikuwa yaani waongea mpaka yule mzungu yuambiwa huyu hawezi kuongea kizungu, mruhusu aongee Kiswahili. Nikiambiwa ongea Kiswahili sasa ndo naanza kuchambua vizuri. Yaani waona nikieleza, lakini ukiniambia niongee biashara yangu.
So palikuwa na mkalimani pale.
Ilikuwa tena lazima. Pale imeandikwa must talk in English ukirepresent biashara.
So ulitoboa?
Nilitoboa hiyo ya final, nilitoboa nikapewa 100,000 shilling.
So ulikuwa na 60 na 100 juu.
Na 100 juu.
Bas tukomee hapo. Hiyo 60 na 100 zilikufanyaje? Tukirudi tunakuja kuanzia hapo. Tuko naye hapa Samira wa Sam Swahili Wear ambaye anazungumza majasho yalimtoka, akatetemeka,
Sawa.
Akalia.
akalia, lakini sijui electrical engineering, mwisho akaishia kwa kushona, akapata, akaenda kompyuta.
Akaongea kizungu.
Lakini huyu hapa leo, safari ni ndefu, ndio hivi imeanza. So tulikuwa tuko naye hapa Samira wa Sam Swahili Wear ambaye ametupa hadithi kule alikoanzia mpaka pale ambapo kwamba amefika, na tumefika pale pa shilingi amepitch
Alipata 60 na hapa kona 100 after kupitch.
100. Tuendelee sasa.
Uko na 160 sasa, ama hii 60 umeitumia tayari, bado hii 100 ambayo umepitch?
Niko nayo zote.
160.
Sasa nilivyomaliza kupitch nikapata hiyo pesa, nikaanza kufungua.
Yes.
Ujue Sam Swahili Wear haija exist bado, ni ile mama wa kiraka, ile mambo za kiraka. Sasa vile ile training ya 9 month nimesoma, niko na skill hapo, najua profit, najua mambo ya record keeping, najua hizo yani niko na ile knowledge ya entrepreneur, yule strong yule ambayo ataka kuwa CEO fulani kwenye kampuni hapo.
Okay.
Sasa nikaanza nikanunua machine ya stima. Nikanunua machine nyingine ya manual overlock. Nikanunua material, hata ilikuwa sina material. Material za bag na nguo.
Okay.
Aya, nikafungua duka Sam Swahili Wear, ndo hapo ilianza.
Mwaka gani?
Na ilianza 2023. Ilianza 2023 mwezi wa pili. Haya. Sasa hapo uko na hiyo pesa, ushafungua duka.
So ni miaka 2 mpaka sasa.
Sasa iko na miaka 2. Uko na ushanunua hizo vitu, umeshaji brand hapo. Maana kila mahali ilikuwa nikienda biashara haiko, lakini naelezea, niko na ile passion ya hii biashara yangu naiona mahali fulani. Naelezea mimi nafanya kitu hivi na hivi na hivi. Nikafungua biashara yangu vizuri, nikashona vitu zangu. Sasa naanza kufanya marketing ya huko Instagram, kule ambapo nimetoka Red Cross, na share, napeleka mabagi zangu kule. Niko na bagi kadhaa kule nimezieka. Huku Swahili Pot naenda naelezea biashara zangu. Pia Swahili Pot wajua amenisaidia sana na hiyo mambo ya hizi za kufundisha mambo za entrepreneurship.
Okay.
Sasa huku Swahili Pot nimeenda, nilienda mambo ya pitching pia nikaenda, wakajua Samira ni nani, Sam Swahili ni nani.
Okay.
Sasa huku kuna hii department ya creative. Sasa mi niko ndani. Kuna ile kama wakiwa na kama last year hiyo 2023 kulikuwa na ile Pwani Innovation.
Pwani Innovation Week.
Kulikuja wazungu kibao hivi. Sasa hao wazungu walivyokuja hiyo siku nikaitwa. Yaani kama Mungu tu.
Ndio.
Ujue nimeland Sam Swahili Wear hiyo mwaka. Wazungu wankuja. Madera, wewe uliuza dera 1000. Ushawahi kuuza dera 1000? Mimi madera yangu, madera kama yani hiyo siku yani nilimshukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo siku ya Pwani Innovation. Yani kama mimi anaomba Mungu sana kama Mahmoud Nur weza kairegesha, Iko kila mwaka, lakini ile wajua ilikuwa nzuri ni ile ya kila ya globally.
Si iko kila mwaka Pwani Innovation?
Ya kila mahali, yani wazungu tofauti tofauti. Ila ya last year ilikuwa, lakini asikupata ile profit kama ile ya ile ile siku. Siku moja waenda na 100K. Tena hata hujakaa mpaka jioni, umekaa mpaka saa 6. Hiyo siku, yani mimi, yani natamani tu irudi. Hiyo siku natamani tu irudi.
Irudi tena hiyo siku. So turudi hapa kwa Sam Swahili Wear ambapo umeshaifungua sasa. Inafanya kazi. So
Sasa huku nje sinshafanya marketing.
Ndio.
Kila mtu yajua Sam Swahili exist. Nika ona hii Sam Swahili, ngoja nikufafanule. Hii Sam Swahili product ambazo nauza ni bagi, madera, na si madera tu, zile madera za kuuzwa market. Madera zangu nazitengeneza mimi mwenyewe.
So zina tofauti gani na yale?
Ziko na tofauti. Unajua sababu gani? Ona zile patterns. We kama unataka dera ni kuchore wewe, yani uvae dera lako wewe mwenyewe. Yani ni kuchore wewe.
Sio mimi, manake mimi sivai.
Sorry. Yani kama mteja yotaka dera lake ni mdesignie, nafanya.
Wewe yani una design, wa mdesign ya mtu dera lake, sio yale ya kwamba tayari yako ya kwenda kununua.
Dera lake.
Kwani hilo dera liko vipi?
Nakwambia hilo dera, lakini bei yake ni the same, lakini printing nafanya mimi mwenyewe. Waelewa? Lakini si dera, yani
Yes. Si dera tu. Ili la kuchagulia mchele na kukatia vitunguu na kumenyea viazi.
Si. Dera yangu iko unique.
Dera la Sam Swahili Wear.
Yes.
Very unique.
Iko unique. Tuje upande wa mabagi.
Ndio.
Mabagi nayo, bagi si bagi tu, bagi ile for the sake of bag. Bagi yangu nafanya recycling.
Okay.
Hapo kwa hiyo bagi moja, ukinunua bagi moja, ujue umesaidia community yetu.
Ndio.
Unajua kwa sababu gani? Hii bagi moja nimefanya recycling kwa sababu gani?
Sielewi, niambie.
Hii bagi iko na waste.
Ona hizi billboard ambazo watu wanaekaeka kwa kuadvertise biashara zao. Mtu akimaliza pale yaenda yatupwa, wapata majani, wapata mali yachomwa, yafanya environment iwe vibaya. Sasa mimi hizo hizo nazichukua, nazikata, nazishonia bagi nazo ya kwa waterproof. Bagi ni waterproof, hata ukanyeshewa vipi hainani.
Hebu.
Ona, hata ikanyeshewa haingii maji. Uelewa?
Mhm.
Haya. Alafu kuna bagi pia. Achana na hizo, ni nimekwambia ni za waterproof.
Okay.
Kuna bagi zingine design nyingine ziko very unique. Ni bagi gani hizo? Ni za mkeka. Ona ile mkeka mtu yuakalia, yuatumia kukalia, akishamaliza kukalia basi yachomwa ama mtu yuatupa. Sasa mimi sifanyi hivyo. Nachukua hizo hizo nazi recycling nazitengeneza bagi. Waweza ukapata bagi ya mkeka, kama bagi ya kwenda sokoni, lakini si bagi ile ya kwenda sokoni. Hata mtu akiona yasema hii bagi umenunua mahali ambapo kumbe yatoka Likoni. Tena mtu mwenyewe ni
Ni Samira.
Samira CEO. Sasa bagi, yani bagi nataka yani nafanya hizi bidhaa zangu nazifanya zisionekane, iko kila mahali. Bagi iko kila,
Ni bidhaa aina ngapi? Kuna begi, kuna backpack huku, kuna madera na nini na nini.
kuna mabuibui nazidesign mimi mwenyewe pia.
Mabuibui pia ni recycling.
Si recycling mabuibui.
Oh. Yeah.
Buibui si recycling.
We.
Buibui tu ni fashion.
Ah.
Oh, wa design mwenyewe.
Ona kama shati za kiume, kama nyinyi mwapenda,
Mhm.
Ndio.
Mm.
mi niko na sample zenu nzuri tena unique.
Shida hujazibeba leo, lakini twazipenda.
Kweli.
Mi na Salim tunapenda mashati.
Wewe wanizungumzia.
Hiyo iko very unique.
Mhm.
How do you have photos?
Ni yes, I have.
Yeah.
Okay.
Iko kwa Instagram yangu.
Okay.
Ziko very unique. Si shati tu, mi nataka uvae shati, lakini hiyo shati iko yani ya kubeba wewe mwenyewe, hadhi yako.
Mm. Ndio.
Oh.
Yani ukiangalia hata kama una pesa mfukoni, lakini ukiangalia hiyo shati wewe mwenyewe ukivaa wasema ha, hivyo.
Unakaa pesa.
Samira una
Napenda hiyo marketing yako iko sawa.
una vishindo.
Iko sawa.
So where do you see yourself na Sam? So hii kwanza Sam Swahili ya turudi hapa. Hii Sam ndo huyu Samira.
Ni Samira mwenyewe.
Hili wazo la kuja na hili jina la Sam ni lako wewe ama ulikaa?
Sasa hii ilikuwa ni hivi. Niko kama si niko hapa sasa hii. Niko na meet yaitwaje kama interview. Sina idea ya biashara yangu. Niko na ile passion ya kwa mwanabiashara, nataka biashara, lakini hata sijui hiyo biashara yangu nitaita vipi. Na pale kwa interview wafaa ujitambulishe wewe na hiyo biashara yako. Sasa kuna jamaa mwingine alikuwa niko naye, yeye pia yuendapo hapo. Namuuliza, sasa mimi hii mimi nitaanzaje pale? Nitamwambia ama niseme fashion design. Nikisema fashion design kila mahali ni fashion design. Mtu ajiita kama Samira Design, kama hivyo. Akasema nenda na Sam Swahili Wear. Kamwambia hiyo hiyo ambayo umeitaja, hiyo hiyo ndo naenda nayo.
Nashika hiyo hiyo.
Maana sitaki kufikiria mara mbili. Namuuliza sema tena, ashasahau mimi, lakini tayari ishaingia kwa akili. Namwambia hiyo hiyo. Nikaenda nikasema na ndo hivyo. Kila mtu.
Ndio hivyo.
Yaani ona mimi Swahili Pot nikienda, mtu aniiti Samira, yaniita Sam Swahili Wear. Yaani hiyo Sam Swahili Wear, hata hiyo Samira watu washasahau kama naitwa Samira.
Oh. Ni mimi nagona tu twakuita Samira.
Yaani mtu niyo Sam, Sam, Sam Swahili hivyo, yaani watu
Ami namuita Sam. Sam.
Oh,
Sam
wananiita hivyo.
okay.
Swahili.
So kwa sababu muda unakwenda kwa kasi. So Sam Swahili Wear imezaliwa. So where do you see it?
Sahii naona benefits nyingi, na sahii ile revenue ambayo na make na venye nilianza si kama hivyo. Alafu yani naona tu niko najiona mbali.
Okay.
Sababu gani? Venye nimeanza na yani nashukuru Mungu nilishikwa na watu ambao walinishika mkono, na hao watu walikuwa na potential na mimi, na walikuwa wanajua huu youth wetu Ana malengo hivi, acha tumsupport na hivi.
All right. So uko Likoni sasa hivi, kuna Likoni tutajua hakuna flat kule. Likoni. So pengine biashara imekuwa kiasi cha kwamba unataka kutanua mbawa ama ikoje? Ama huku abaki Likoni?
Sahii nataka nifungue new branch, itakuwa huku town, kwa sababu mostly clients wangu wako huku town. Nafanya delivering kila Thursday. Sasa nataka hiyo cost ya mambo hizi za kama we uko Nyali, na nataka hiyo cost ipungue. Itakuwa branch naifanya huku huku town, natafuta bado niko kwenye hiyo harakati, lakini itakuwa new branch yetu tutaifungua town. Itakuwa rahisi.
Okay. Sasa tuenda kwenye mentors.
Ulikuwa umetaja kwamba kuna watu 15. Is it under your, sasa is it ni yours ama gani mentorship program? Because umesema wewe pia ni mentor. Pengine kwa ufupi sana utueleze.
Sasa hiyo ni nataka, si mimi nilifunzwa mi pia. Venye nimeelezea, nilisoma Bomu, nikatoka Bomu nikasoma computer classes, nikasoma entrepreneurship. Sasa Saa hii mimi ni mwanabiashara.
Red Cross huko.
Mimi sitaki nijibenefit mimi mwenyewe. Kama wale walionishika mikono, nataka mi pia niwe impact kwa society. Kivipi? Mi mwanamke nalelewa na single mother. Na mamangu namjua venye amepitia hizo changamoto zote najua. Sasa sitaki kama msichana kama mimi, though mentality za wasichana wengi huwa ni ile si mimi nitaolewa, si hivyo, sitaki ikuwe hivyo. Sasa nika create group yangu binafsi. Niko na wasichana ambao tena wangu mi huwa na target wale ambao wamemaliza form 4. Wewe umemaliza form 4, hujui utaenda wapi, utafanya nini. Haujui kama sasa mi huwa nawaambia hiyo hiyo simu yako wanunua bundle ya 20, uweze ukapata pesa na hiyo hiyo bundle yako ya 20. Sasa nikaanza kuwa train mambo ya kompyuta venye nafunzwa skills, na wapa hizi linkages za hizi kama hizi courses ziko nyingi tena ni free, government yatoa courses free, lakini ni au vijana wenyewe wengine, na research yangu nimefanya, kuna wengine hawana ile information. Hasa mimi wale wasichana wangu 15 hao wao nataka nahakikisha si nimewasomesha hivyo, kila mtu namweka mahali. Wewe wataka kuwa nini? Beauty. Wataka mambo ya urembo, sawa, nenda kwa urembo. Na nikimpeleka huko kwa urembo, na make sure yuendelea na ile course yake, kwa sababu unataka ni create impact. Yeye atasema, kuna wengine hata wasema, ah, Samira, mimi natamani niwe kama wewe. Naambia kama wataka kuwa kama mimi, fuata venye mimi nimekuambia. We kama wataka kuwa kama hivi hivi mimi, jipush wewe mwenyewe. Mimi siwezi, mimi nitakwambia bana Mwanajuma, soma, fanya hivi, fanya hivi. Lakini kama we mwenyewe kitu hujaweka rohoni na hauna potential nayo, hauwezi fanya. Hata nitakuimbia. Sasa wale wasichana huwa nakaa nao na naswaha na wa hizi linkages nawapa. Sasa niko na 15 ambao niliwa enroll na bado na enroll tena 15.
Okay. Asante sana. Anasema good morning Swahili Pod FM, nataka shati. Maestro kutoka Watamu. Maestro huyu ametuma ujumbe anasema anataka shati. Lakini kuna ujumbe mwingine anasema kindly let Samira, nafikiri alitaka kusema kindly let Samira know that I'm proud of her growth, including her mentorship program and entrepreneurial spirit. Huyu ni mentor 001.
Sasa kwa faida
Nikupe makofi yako.
Shukran.
Kwa faida ya yule aliyeulizia shati na sisi wawili ambao tutanunua shati, tusaidie na contacts, lakini kwa mitandao, maana umesema ziko hapo ambapo tutaona, alafu tuagizie kutoka pale.
Sasa namba yangu ya biashara, mwanzo kunipata utanipata Instagram yetu ni @samswahiliwear.com. Alafu namba ya simu ni 07
Hiyo ya biashara.
07 90 940 200.
So uko kwa Instagram peke yake?
Instagram, Facebook na WhatsApp business.
Okay.
Sawa. So neno lako la mwisho kwa yule kijana anayekusikiliza. La mwisho hilo neno pa tunamaliza tuondoke.
Kitu yangu ambayo yani napenda sana kusema sana. Kama wewe wajiamini na uko na ile, unajua kuna wengine wako na ndoto za kuwa wanahabari, ya kuwa wale
Ndio. Electrical engineering.
Lakini hiyo kitu mi nasema siku zote, nasema hiyo kitu eka kwenye moyo. Ikiwa kwenye moyo lazima utafanikiwa. Sababu itakuwa wakaa waseme vinafaa, yani uko na ile, na usivunjike moyo. We push. Maana mimi hata ilikuwa sijui hata kama nitakuwa na biashara. Mi sahii niko nayo na hata nategemewa na watu wangu.
Lakini unayo. Alhamdulillah.
Familia yangu yanitegemea. Mamangu hakuwahi kujua kama naweza kuwa kama hivi. Kwa familia yetu mimi ndo alhamdulillah, naweza sema alhamdulillah. Well, hasa kijana yote ambaye yuko huko nje aweke kwenye moyo, asife moyo na apushio kitu ambayo yataka aichase.
Aweke kwenye moyo.
Na kila dream is valid.
Alright.
So we nenda tu kwa hiyo dream ambayo wataka. Everything is possible. Hakuna kitu ambayo utasema hivi, oh, siwezi, waeza. Ni we mwenyewe hujajiwekea kama waeza.
Oh, safi sana. Ni Samira huyo, Sam Swahili Wear. Ni wewe mwenyewe hujajiwekea, hakuna kitu ambacho kwamba huwezi, wewe pia unaweza.